Submitted your responses just a few days to, right?
Kamati ya bunge kuhusu elimu leo imewahoji baadhi ya manaibu wakuu wa vyuo vikuu pamoja na baadhi ya wakuu wa vyuo hivyo.
It's not a good thing.
Swala la ukabila lilionekana kuibua tumbo joto hasa katika chuo kikuu cha Karatina, kwani zaidi ya asilimia 60 ya wafanyikazi ni wa kutoka jamii moja.
So the law says not more than 30%, and we are talking of 68, 61. So that person who contravened that law, and I think I agree with honorable members, we must take action against people responsibility in this, just to be an example.
Swala la mwalimu aliyefadhiliwa na chuo hicho kima cha shilingi milioni 5.6 ambacho hakijalipwa liliibuka.
You want to go and work for public service, you need clearance. And you as a university, if you tell Kilifi we have not cleared him, he will not be taken. So who cleared this person?
Viongozi walipoonekana kulemewa na maswali, kikao kilisitishwa hadi tarehe 3 mwezi ujao.
We were ready to listen to them, but it looks like they are not prepared at all. So we rather dismiss this meeting and give them time.
Ilibainika pia chuo cha Dedan Kimathi kilifadhili mhadhiri kima cha shilingi milioni 9.6. Mhadhiri huyo bado hajalipa deni hilo.
Revealed the following.
Viongozi wa chuo cha Kirinyaga ambacho awali kilikuwa cha mafunzo ya kiufundi pia walitakiwa kuelezea jinsi baadhi ya stakabadhi zilisalia kuwa chini ya TVET licha ya kupanda hadhi na kuwa chuo kikuu.
What is the account name now?
It is Kirinyaga University.
So it's a new account.
It's not a new account. The account number is the same, it's just the name that changed. Just like the land changed from Kirinyaga Technical Institute to Kirinyaga University.
Kamati hii iliweka bayana azma yake huku ikiwaonya baadhi ya wakuu wa vyuo hivyo dhidi ya kukiuka sheria.
So we can proceed.
Majibu Kitsao, Runinga ya K24, Nairobi.